Kabla sijakutana na Baba Dr. Eliona Kimaro, ndani yangu pamoja na kwamba nilikuwa ni mtumishi, kuna mambo nilikuwa nikikutana nayo yalikuwa yananipa hofu, yalikuwa yananifanya ninalia na ninakosa kabisa tumaini. Lakini baada ya kukutana na Dr. Eliona Kimaro, ndani yangu amenijengea confidence ambayo hata kama ningekutana na shetani uso kwa uso, bado moyo wangu unatumaini kwa Bwana. Bado moyo wangu unaweza ukakabiliana na hilo li impossible na nikavuka salama, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo nilikuwa nikikutana na impossible ninaanza kulia, lakini kupitia mtumishi wa Bwana, mpako wa mafuta wa Bwana, ametufundisha kwa namna ambayo hata kama tungekutana na impossible, oh, lazima tufanyike majibu, lazima hilo li impossible, lazima litutii, lazima lituogope. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa hiyo niliposoma hii habari ya wanafunzi wamekaa na Yesu, wametembea na Yesu, inakuwaje walipokutana na hili jambo ndani yao wanapata mashaka? Inakuwaje walipata hofu ndani yao? Inakuwaje ndani yao wakati wanaomba ghafla wakapata mashaka? Inakuwaje? Inakuwaje? Na Mungu akanipa majibu ya aina tatu. Jibu la kwanza, kilichosababisha wakakosa uhakika au wakapata hofu, jambo la kwanza ni kukosekana kwa dalili za yule kijana kufunguliwa. Jambo la kwanza ni kukosekana kwa dalili za yule kijana kufunguliwa. Na ni jambo ambalo kwa wale watumishi tunafahamu unapoanza kumwombea mtu na ghafla umeomba, umeomba na hauoni dalili, ndani yako lazima kuna hofu itaingia. Lakini katika somo ambalo Mungu anatufundisha, wako watu ambao wanapita kwenye majaribu, wanapita kwenye mapito na wameomba hawajaona dalili yoyote, hawajaona dalili yoyote ya wao kuvuka kwenye hilo jaribu. Kwa hiyo kwa sababu hawajaona dalili yoyote, ndani yao wamekata tamaa, ndani yao wamefika mahali wakaona kama vile Mungu hatafanya au Mungu ni mwongo. Nina ushuhuda wa ndugu anaitwa Elia. Alipoomba mvua inyeshe, Biblia inasema aliomba mara saba. Mara ya kwanza aliomba, alipomtuma mtumishi wake kwenda kuchungulia, hakukuta dalili yoyote ile, hakikumsumbua. Hata kama hakuona dalili, alirudi tena mara ya pili. Riko shaka rabakolia rima shaka kanda rabakolia. Mara ya pili akamtuma mtumishi wake. Alipoenda tena akarudisha ripoti ya kwamba mtumishi, hata dalili hamna. Elia hakuchoka, akaendelea rapako karia mashaka ribo shanda. Mara ya tatu tena akaambiwa hakuna dalili, hakikumsumbua, akaenda mara ya tatu rapako karamashata. Maana yake ndani yake alikuwa na tumaini ya kwamba haijalishi nimeomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hakuna dalili, lakini ninachojua Mungu nayemtumikia aweza kufanya mambo yote, maana kwake hakuna neno lisilowezekana. Kwa hiyo hata kama mara ya kwanza sijaona dalili, haimaanishi ya kwamba Bwana hatafanya. Kwa hiyo aliomba, na ile mara ya saba alipomtuma mtumishi wake akarudisha taarifa ya kwamba ninaona dalili kama mkono. Na sisi tunakuambia kwenye Kwaresma ya kwamba kuna dalili kama mkono, kuna dalili ya wingu kama mkono. Oh, ungekazana hapo muujiza ungetokea, ungeng'ang'ana hapo muujiza ungetokea. Karobo shanda, wangapi wananielewa hapa? Wangemshangilia Bwana ya kwamba kuna wingu kama mkono. Usikate tamaa, endelea kuwa na tumaini, linda imani yako. Oh, inawezekana umeomba mara ya kwanza haujaona dalili. Tuko hapa kukwambia omba na mara ya pili tena, omba na mara ya tatu tena, omba na mara ya nne, omba na mara ya tano, omba na mara ya sita. Oh, ninakuambia kabisa ya kwamba mara ya saba, namba saba ni namba ya ukamilifu. Ile mara ya saba utaiona dalili kama mkono. Waliokucheka oh, watashangaa Bwana amekuvusha hapo. Oh, wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wanafunzi walipoomba baada ya kukosa dalili, ndani yao walikata tamaa.
Ninajua na wewe umekata tamaa kwa sababu haujaona dalili, haujaona dalili. Na inawezekana kadiri unavyozidi kuomba ndivyo jaribu lako linazidi kuongezeka, na kwa sababu linazidi kuongezeka na kwa sababu hauoni dalili, ndani yako umekata tamaa. Tuko kwenye madhabahu kuambia bado kuna mara ya saba, bado kuna mara ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho kwa leo au sababu ya pili ni maneno ya kusikia.